Usifanye kitu kwa tatwili. Kwa sababu gani? Fayathqula, utaona uzito. Alaika amaluka, wewe umeinuka kiamu leili, swali rakateni khafifatain, wataka kuswali juzu mzima, utachoka wewe, wataka kurudi kulala kisha upate kuamka alfajiri. Na huyu Imam Malik, mmoja katika watu wake wa karibu, alimuona Imam Malik yuko kwenye raha, akamwambia vipi ayuha imam? Akamwambia mimi nilipokufa malaika wamenionyesha ndia mbili, nifuate nitakayo kwenda peponi. Akamwambia umepata kwa nini? Anaambia malaika wameniambia hii ni kwa sababu ya rak'ateni khafifateni fi jawfi leili, kwa zile raka mbili ambao ni hafifu wakiziswali katika jofu leili. Alikuwa akiswali raka mbili, asema Mungu hakuangalia darasa zangu, elimu yangu, nini yangu, ni ile raka mbili tu nimepata kila kitu. Wala tutil amaluka fayathquluka alayka, ile amali itakuwa thakili kwako. Waqaddir, yataka uwe wewe uqaddir kwa njia ya sunna qurba almaut, ukaribu wa mauti. Udhkuru hadhimu ladhat, saa zote yataka ukumbuke mauti, qurba almaut. Waqul, useme tena, useme bilisani lhali, si useme kwa ulimi tu, ulimi wa ndani. Fi nafsika, katika nafsi yako, manake ujikhatibu nafsi yako ile bilisani lmaqal, kumbe inni atahammalu lmashaqa, mimi nimejitweka shida za siku mzima, madhambi mangapi nimeyateka mimi, yataka ukumbuke. Falaalla amutu leila, huenda mimi pengine usiku nitakufa. Wa asbaru leila, nitaiambia usiku subiri, ningoja, laali amuta ghadan, pengine kesho nitakufa. Fa innal maut, hakika mauti, la yahjumu, hayakushambulii, fi wakti makhsus, ati wakati fulani tu ndo utakunena, haujulikani. Wasinu makhsus, au kwamba miaka fulani mimi ndo nitashambuliwa na mauti, haijulikani, hujui. Wa hali makhsus, hujui wewe utakufa vipi. Wala budda min hujumihi, wala huna budi kwamba utashambuliwa na mauti. Falistidadu lahu aula, kujiandalia ni bora min istidadi lidunia, kuliko kujiandaa ulimwengu.
Kesho nitafanya hivi, kesho nitakwenda party hii, kesho nitakwenda hapa, kesho nitajenga na hivi, nitafanya hivi. Wewe jiandalie akhira. Wa anta taalamu, na wewe wajua, annaka la tabqa, hubaki wewe fiha, ndani ya ulimwengu hunu, illa muddatan yasira, sababu ni muda mchache. Walaallahu, na wewe huenda, lam yabqa min ajalika, hubaki katika umri wako, illa nafsun wahida, pengine ni pumzi ndogo moja tu, au yaumun wahid, au siku moja. Hu control destiny yako wewe, hujui utamalizika vipi. Faqaddir hadha, basi yataka saa zote wewe ukipata kitanda kumbuka hilo. Ala kalbika, zungumza na moyo wako, kula yaumin, kila siku. Wakallif nafsaka asabra, jikalifishe nafsi yako na kusubiri. Ala taati llahi, kwenye taa ya Mwenyezi Mungu. Subira, kuna kusubiri kwenye taa, kuna kusubiri kwenye maradhi, kwenye kusubiri kwenye raha. Ni hatari. Watu hawajui, wana subira kwenye maradhi tu, au pengine subira kwenye waya tu, lakini subira kwenye taatullah, kuwa wewe uko kwenye taa ya Mwenyezi Mungu wasubiri, una hakika wewe swala hini, pengine swala yako muadda. Je, swala hini Mungu amenikubalia hakunikubalia? Yawman fa yawman, siku kwa siku. Fa innaka law qaddarta albaqa, lau ukakadiriwa wewe kwamba utaketi 50 sana, miaka 50, wa alzamtaha sabra, ukajilazimisha na subira ala taati llahi, nafarat, watu watakukimbia. Wastatabtu alaika, na watakuonesha ile nafsi yao juu yako wewe, manake itakuwa ngumu. Yataka mtu atulie upole, wala asifanye ni dini kwamba ni ngumu sana. Wala yushadda hadha din ahadun illa ghalabahu, Mtume asema hamuifanyi ni dini ngumu mpaka itawashinda. Fanyeni vitu rahisi rahisi. Fa in fa'alta dhalika, basi ukifanya hilo, farihat inda almauti farahan, utafurahi wakati wa mauti. Wakitakuja wale malaika umbia inna alladhina qalu rabbuna Allah thumma istaqamu tatanazzalu alayhi malaika, malaika watakuteremshia, alla takhafu, usiogope wewe. You are always, manake wewe uko tayari na sisi, basi usiogope. Alla takhafu, wewe uko mbele mambo mazuri. Wala tahzanu, wala usihuzunike. Hawa uliowawata wote, hizi kazi zako zote ulizoziwata, sisi tutaziendesha. Alla takhafu wala tahzanu. Wa in sawafta, lakini ukifanya ukulivu, watasahalta, na ukasahilisha mambo, ukaona mambo kwamba hakuna Jaaka almautu fi waqtin, yatakuja mauti, la tahsabuhu la tahtasibuhu, ambao huwezi kujua papo, utajiona watahasarta, utajuta wewe, tahassuran, majuto la akhira lahu, hayana mwisho. Wa inda samah, wa inda sabah, na ukipambauka wewe, tuhmadul qaumi asura, watu watakuhimidi kwa furaha. Wa inda almauti, na wakati wa kufa, tuhmadul qaumi atuqa, watahimidiwa, atahimidiwa watu, watakuhimidi watu kwa kule kujikinga kwako. Wa inda almaut, na wakati wa mauti, yatika alkhabaru alyaqin, ile habari yote utaiona pale wakati wa kufa. Manake Mwenyezi Mungu pale huja ukafunguliwa mato bap, fabasaruka alyawma hadid, ukaonyeshwa pap tela ile, ndio hiyo yatuka alkhabaru alyaqin. Fa idha qad arshadana ila tartibin, sisi tumekupeka kwenye ndia al-auradi za nyuradi, njia ambazo kwamba za kupeka kwa Mungu. Hakuna kitu kikubwa kama nyuradi. Mwenyezi Mungu asema saa zote fadhkuruni adhkurukum, saa zote udhkurullaha kathiran. Basi Imam Ghazali asema na sisi tumewekea hizi nyuradi, falnadhkur kaifiyatu salati wasawm wa adabia, kumbukeni kaifia, namna ya kuswali. Innama salatu hiya tasbih wa tahmid wa tahlil, na adabuha, na adabu zake. Kila kitu kina adabu, swala ina adabu. Ikiwa sisi Mwenyezi Mungu ametuwekea hizi nyuradi, Mwenyezi Mungu ametuwekea hizi vitu, kaifia ya swala na nini, watu mpaka iwavae. Habib Ali al-Habshi safari moja alifanywa sihri na watu, ikawa mgonjwa maskini, hana raha na nini. Basi watoto wakaenda kumwangalia, akawaambia maneno yake ya mwisho watoto, ambia qulu Ali bin Muhammad rabbuna qad shafa, kawaambieni wanafunzi wenzenu, Mola wangu Ali ameshanipoza. Ali idha qad maridh shafahu fi'lu salah, Ali akiwa mgonjwa dawa yake ni swala, ile penisilini yake ni kuswali. Watu ambao kwamba waone ile, kama alivyosema Mtumi, amejalia qurrata aini fi salah, kitulizo changu cha moto cha moyo ni swala. Je, wewe ukiswali waona raha? Jiulize mwenyewe. Je, waweza kuinuka ukaswali rakateni usiku fi jawfi leli? Je, waswali rakat alfajri? Je, waswali witri? Walnadhkur adabuha, yataka uzunguke adabu za swala na swaumu. Kila kitu ni adabu. Adabu ndio kitu msingi katika kujenga. Utaona pengine chuma ndio kitu kimuhimu sana, au mtanga ndio kitu muhimu sana. Utaona mtanga ni muhimu, lakini kitu laini huwezi, chuma chenyewe hakiwezi kujenga bila mtanga.
Ndio adabu. Huwezi kuwa na swala ukawa huna adabu ya swala, na kila ibada ina adabu yake, liannaha mukammalat. Ile adabu ndio mukammalat. Ndio Alhafidh Ibn Hibban asema adabu salati nahu 500. Ibn Hibban katika muhadithi mkubwa huyu asema zile adabu za swala ziko karibu 500 adab. Wallahu wa rasulu alam.